Kusema ukweli, tuna kumbukumbu ya kufungwa kwenye fainali ya Mapinduzi kwa penalty.
Yes.
Lakini tumeiweka kwenye vichwa vyetu. Ibenge kasema sichezeshi tena under 20. Kama under 20 kwa dakika 70 walishindikanika wakiwa wamekamilika, tukapunguzwa mchezaji mmoja ikashindikanika. 25 kazi kesho kutwa naweka lile ambalo watu wanataka kuliona, halina masiara.
Kazi ipo.
Nyinyi mlimuona Ibenge hata akisimama leo kwenye benchi lake kweli?
Hajasimama.
Atasimama tarehe 25.
Hajasimama.
Feisal always yuko ready. Yaani umeona mimi ninavyo enjoy mbele ya mic, ndio Feisal anavyo enjoy uwanjani. Sijui kama unanielewa, lakini na uhakika hawataki awepo. Sasa kwa sababu tunajua huu ni mchezo wa kiungwana, mpira kwa ajili ya watu wote, wenye vipaji vikubwa kama Fei Toto walindwe kwa gharama kubwa, kwa wivu mno, kwa sababu ni fahari ya macho ya wapenzi wa mpira wa miguu hususan Zanzibar, ambako sisi Azam FC kitovu chetu kimezikwa hapa.
Star lindwe. Star lindwe.
Tunawaita kwa nguvu tuje tuiangalie timu yetu ikicheza. Ya wapi? Hayo mambo si wanajadili klabuni kwao. Sisi tunachojua Mpemba yuko tayari. Dada sikazaliwa 35, mdogo 36 sijui. Sasa maelekezo mbona ni mafupi sana Latifa.
Mshangazi anajulikana na dada anajulikana.
Mshangazi tulijipigia kama mpumbavu msimu huu. Tumekutana mechi tatu, kafa mbili, kapata sare moja.
Moya.
Sawa sawa. Huo ndo mshangazi. Dada yake amejichanganya tarehe 25 9 finali.
Na mshangazi.